Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu ambao tulizungumza kuhusu madhabahu. Ni nini tufanye ili tuziangushe hizi madhabahu, ili madhabahu ya Bwana ipate nafasi? Ni nini tufanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo andika nini tufanye. Waliokuwepo Jumatano tulipata utangulizi na tukaliongelea kwa kifupi, japokuwa hatuwezi kumaliza hata kesho, lakini Roho wa Bwana ameruhusu tuliongelee, na nataka niongelee maeneo muhimu tu kwa muda mchache, alafu tuombe, kwa maana somo hili lina vipengele vingi vinavyonigusa, vinavyokugusa. Najua Mungu akitupa kibali tutazidi kujifunza zaidi. Tusomee kile kitabu cha Waamuzi. Leo hatutasoma moja bali tutasoma 10. Ile Waamuzi 6:10 hadi 13. Hapo basi.
Nitasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 10. Anasema, kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Msiache miungu, msiiche miungu ya Waamori
Msiiche miungu ya Waamori
ambayo mwaketi katika nchi yao,
ambayo mwaketi katika nchi yao,
lakini hamkutii sauti yangu.
Lakini hamkutii ile sauti yangu.
Nitarudia Waamuzi 6:10 anasema, Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndio. Kisha aliwaambia yeye ni Bwana Mungu.
Msiiche miungu ya Waamori,
Msiitumikie wala kuiabudu miungu ya Waamori
ambayo mwaketi katika nchi yao,
ambayo mwaketi katika nchi yao,
lakini hamkuitii sauti yangu.
Lakini hamkuitii sauti yake.
Mstari wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni.
Malaika wa Bwana alipoenda kaketi chini ya mwaloni
uliokuwako katika Ofra,
uliokuwako katika Ofra,
uliokuwa mali yake Yoashi
uliokuwa mali yake Yoashi Ndio.
Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo, ili kuificha machoni pa Midiani.
Ndio.
Mstari wa 12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13 akasema, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona usomi huu wa ili neno, kuna pale kwenye mstari wa 10 ndio nataka tuzamie hapo hapo. Ile Waamuzi 6:10 yake. Wakati utakuwa umekaa umeshatulia, naomba tena aparudie hapo. Ndio pamebeba base, kiini cha mambo yote.
Nitasoma Waamuzi 6:10 inasema, kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Inasema, Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Msiiche miungu ya Waamori,
Msiiche miungu ya Waamori
ambayo mwaketi katika nchi yao.
Ambayo mnaketi katika nchi yao,
Lakini hamkuitii sauti yangu.
lakini hamkuitii sauti yangu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo penye mambo. Mungu anasema hivi, naliwaambia, nalimtuma mtumishi wangu, nalisema kwenu. Aliwaambia nini? Tulijifunza kwamba wana wa Israeli wakatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana, na Bwana akampa Midiani mamlaka na nguvu, na wana wa Israeli wote wakatwezwa chini ya mkono wa Wamidiani na Waamaleki. Mkono wa Amaleki ukawa na nguvu dhidi ya Israeli. Maandiko yanasema wengine walijichimbia mashimo wakajificha kwenye mahandake, na mashamba yao ya nafaka yakaliwa na wageni kwa sababu ya dhambi ya kuinua madhabahu nyingine isiyojulikana na Mungu, wakainua katika Israeli. Kwa tunaona kwamba chanzo cha kuinua madhabahu nyingine katika Israeli ambayo Mungu haijui, haijulikani kwenye maandiko, haijulikani kwenye Torati, haijulikani mbele ya kiti cha enzi, Mungu akaona wivu, akasema hawa wameziharibu nafsi zao, hawana uwezo tena, kwa wanatakiwa kukaa chini ya mkono wa adui yao ambaye anaitwa Mwameleki na Midiani. Watatawaliwa na yeye, tena atawatawala kwa ubavu mkubwa, atakula chochote cha kwao, ataharibu kazi zao, ataharibu nyumba zao, ataharibu mahema yao, ataharibu mashamba yao, ataharibu binti zao na vijana wao, na wataishi kwa shida na kwa taabu kubwa. Ni kwa nini Mungu anawatupa katika mkono wa Amaleki? Ni kwa sababu walijenga madhabahu nyingine, wakaiabudu hiyo sanamu walioijengea madhabahu, wakaacha kumwabudu yule Mungu wa Israeli. Na walipoacha kumwabudu, Biblia inasema Mungu akaona wivu, akaona hawa hawafai, kumbe inatakiwa watawaliwe na taifa lingine, na hawatawatawala tu, watatawala na kila kitu chao, kwa sababu wana madhabahu nyingine walioijengea na wakaiabudu. Bwana tusaidie sana. Hawa wana wa Israeli wameteseka sana, wamepata shida sana, wamepata jasho na hisi lingetoka la damu, lakini lishindikana, kwa maana haikuwa zamu ya kutoa jasho la damu ama mchozi wa damu. Walipigika sana kwa sababu imo madhabahu nyingine sehemu ambapo haikutakiwa kujengwa, wakajenga madhabahu nyingine, wakapigwa na Waamaleki, na Waamaleki wakawa na nguvu, na Bwana akauinua mkono wa Mwameleki na Midiani ukawa na nguvu juu ya Israeli. Ina maana Israeli hakuweza kufurukuta wala kuinua kichwa chake. Alichokifanya, alijichimbia kwenye handake kama panyabuku. Panyabuku watembei mchana. Wana wa Israeli nao hawakutembea mchana. Mashamba waliokuwa wanayalima usiku, wakienda kuvuna, Mwameleka na subiri mazao ya ive na ngano ziive, wanashuka kwenda kuharibu kila kitu. Kwa wakateswa sana, na mateso yao Biblia inasema yakawafanya walie. Yakawafanya walie. Lakini tunapokuja hapa kwenye namba 10, Biblia inasema mimi Mungu naliwaambia ninyi Msiabudu miungu ya Waamori wala kuicha, msisujudie wala kuitumikia. Lakini leo mumejenga madhabahu ya Baali na mkainua madhabahu nyingine mkaweka sanamu ya Ashera, nayo mnaiabudu mpaka dakika hii. Sasa mimi naliwaambia msiabudu miungu yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasa mnalia nini? Nikaacha kitendawili, kila mmoja atafakari ni madhabahu gani aliyoijenga. Hello? Umejenga madhabahu gani? Kuna maeneo niligusia. Niligusa madhabahu ya waganga wa kienyeji ulioijenga ukaweka na sadaka nyingi. Nikagusia madhabahu ya makaburi unaoenda kuyajengea. Hizo ni madhabahu nazo zijengo sio zijua, ambazo zitakutafuna na kizazi chako kama hutapata ufahamu wa kurudi nyuma ukatulia, Mungu akakusaidia. Ni shida sana kutoka kimaisha, ama ni shida sana kutoka kiroho ukasimama kisawasawa. Kwa maana madhabahu zilizowekwa zinatutafuna taratibu taratibu sisi bila kujua. Sasa imekuja neema ya kujua, ya kurejesha ufahamu kwa nini tunayo mateso. Nikatoa mtihani mdogo, kila mmoja jitafakari ni madhabahu ipi inayomtafuna. Je, unatafuna madhabahu ipi kwenye maisha yako? Ni madhabahu ya mila ya kwenu? Ni madhabahu ya matambiko ya kwenu ya kila mwezi wa 12? Ni madhabahu ya kwao mume wako? Ni madhabahu ya ukoo wako wewe? Au ni madhabahu uliyoijenga wewe mwenyewe? Ni ipi nayo kutafuna inasababisha mpaka sasa wewe unalia? Maana si kwa bure wewe ulie, kuna jambo linasababisha ulie. Baada ya hapo Mungu anakwisha kumweleza Gideon, akamwambia, niliwaambia wewe na baba yako na mama yako na ndugu zako na mababu zenu kwamba wasije wakaabudu miungu ya wageni ya Waamori, wakaicha, wakaitumikia, wakaiabudu. Nafsi zao zikainamia miungu ya Baali, na zilipoinamia miungu ya Baali, maandiko yanasema Mungu akawaacha, hakuwa pamoja nao, kwa maana hizi nafsi ziliinamia miungu ya Baali na Mungu wa mbinguni akawaacha. Kuna kitu ambacho yawezekana unakiinamia, unakisujudia, kinakukipize, yani hauna nafasi ya kumwabudu Mungu wako. Hicho hicho unachokinamia kinachukua muda wako wote. Ni picha ya madhabahu ambayo umeijenga, ambayo hiyo madhabahu itakutafuna taratibu taratibu. Kuna wengine tumejenga tu madhabahu twa wachumba. Unampenda kijana kiasi cha kuzimia, kiasi cha presha yako kupanda mpaka wanapima wanakupa vidonge vya kushusha presha. Hiyo ni madhabahu itakayokutafuna, maana mwisho wako ni mfupi sana. Wewe mwisho wako ni mbaya, ni mbaya. Bwana tusaidie sana. Mungu amekubariki na katoto, katoto kanakufanya bize, unamsahau Mungu aliyetunga mimba kwenye tumbo lako. Yawezekana kakawa madhabahu, ukawa na mwisho mbaya. Yawezekana ni mume aliyekuwa unayempenda, unapitiliza kiasi kwamba sasa ni kama madhabahu ulikokajenga. Yawezekana ni fedha yako ama ni biashara yako. Huna time na Mungu, huna time na ibada. Hiyo ni madhabahu iliyojengwa kwenye maisha yako. Be careful. Usipokuwa mwangalifu, hiyo madhabahu itakupa mwisho mubaya, mpendwa. Wana wa Israeli wakamwacha Mungu. Ina maana kile ulichokijenga kama madhabahu, lazima nafsi yako uihudhurishe kwenye hicho kitu. Unajikuta popote pale ulipo unakiwaza hicho kitu. Usipokiona moyo unahangaika, nafsi inababaika hapa na pale. Hebu nikwambie, Nguvu ya Bwana na neno la Bwana likatembee katika maisha yako, likavunja hiyo roho iliyokupata, na wewe uwekwe huru, hiyo nafsi ikarejee katika utu wa kumwabudu Mungu. Na mahali hapa panahitaji roho ahusike na wokovu wa Bwana uhusike. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana roho yako inapopokea wokovu, nafsi yako itakombolewa. Lakini lazima hapa kwanza roho yako ipokee wokovu wa kweli, ili tuweze kuzipiga hizi madhabahu ziweze kuanguka. Roho yako isipopokea wokovu, nafsi yako ni vigumu sana kukombolewa katika ile madhabahu na katika ile miungu migeni unayoiabudu. Ni vigumu sana. Lazima kwanza moyo wako, roho yako ipokee wokovu, alafu nafsi itarejeshwa katika wokovu wa roho yako, na ndipo utamuona Bwana na nguvu za Bwana zitakuonekania, na nafsi yako itajitenga ama itatengwa na ile madhabahu ulioiweka ukaisimika, na hiyo madhabahu inakutafuna kila itwayo leo. Lakini hebu niseme, atukuzwe Mungu aliyetuweka hapa pia jioni ya leo, kwa maana najua neno halitapita bure, kuna sehemu litakupeleka. Ni nini kinachokutafuna? Na madhabahu hiyo uliijenga wapi inayokutafuna? Na madhabahu yako iko wapi? Ukiona rafiki yako amelala usingizi, mguse, mwambie hapa tuko kanisani. Maandiko yanasema wakapigika miaka 7. Yawezekana umepigika zaidi ya miaka 7. Kuna kitu hakiendi sawa miaka 7. Ni madhabahu gani iliyojengwa iliyokutafuna miaka 7? Mungu wetu ni mwenye wivu. Alishawakanya kwenye Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Akawakanya na kuambia, msiabudu miungu mingine wala sanamu ya kuchongwa, bali niabuduni mimi tu, Mungu wa pekee wa Israeli. Lakini na bado wewe unataka kumwabudu Mungu, uabudu na sanamu iliyochongwa. Hicho kisanamu unachokiabudu wewe kwa ujinga uliokuwa nao. Hebu nikwambie hivi, jaribu kumfuata Yesu Kristo. Kuna watu hapa wanateseka, wanapigwa kwa sababu kuna nguvu ya sanamu ama nguvu ya madhabahu nyingine ama nguvu ya miungu sanamu walioiabudu inawapa mateso hadi uzao wao, inawapa mateso mpaka vijukuu, inawapa mateso mpaka vitukuu kwa sababu tu ya hiyo sanamu. Na hujawahi kusimama ukavunja nguvu ya ile sanamu uliyoiabudu. Hujawahi hata kuomba maombi ya kujitenga na ile ibada uliyoifanya ya kuabudu sanamu iliyochongwa ikatundikwa na wewe ukaiabudu na ukaisujudia. Hujawahi kuingia toba kwa ajili ya hilo. Lakini huku ulishampokea Yesu, bado hiyo nguvu ya hiyo madhabahu inayafuatilia maisha yako, utake usitake. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umeshaokoka, umeshampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Lakini nikirudi upande wa pili, katika ulimwengu wa roho, bado hujaondoa, hujavunja maagano yako wewe uliyoyafanya kwa ile sanamu uliyokuwa unaiabudu. Biblia inasema Mungu anamuita Gideoni. Alipomuita Gideoni akamwambia, wewe ni shujaa na wewe ndio utakayewakomboa Israeli. Akamwambia, mimi ni shujaa yupi? Mi kwanza maskini. Namba 1 akaongea, mimi ni maskini, baba yangu maskini, sina chochote tena, mimi ni dhaifu, nitawezaje kupigana hivi vita na Waamaleki? Maana tunaishi kwenye mapango, kwenye andake, hatuna chochote tulichojisazia. Lakini Bwana akasita akasema, nimekuchagua wewe. Sema, nimekuchagua wewe.
Sasa Bwana anasema na wewe jioni ya leo, nazungumza na Gideoni atakayesimama akapigana vita akawashinda Waamaleki na taifa lake ama ukoo wake ukarudi kwa nafasi ya Mungu, wakamwabudu Mungu tena. Wewe uliyempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe uliyesema sitaabudu tena hizo sanamu wala miungu ya kuchongwa, wewe huyo huyo, wewe unayeona ni maskini, huna nguvu za kiroho, wala neno hulijui, wala hujui lolote kuhusu mambo ya Mungu, Bwana amekuchagua wewe. Wewe ukisimama vema, wewe ndio utaleta habari njema katika nyumba ya baba yako, katika nyumba ya mama yako, katika mji wa Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Wewe ambaye ni dhaifu, wewe ndio utakayeleta mabadiliko, utakayesababisha wokovu uingie. Wewe mama, wewe babu uliye hapa, unayejidharau, unayeona kwamba hufai, wewe ndiye Bwana anasema ya kwamba utasimama na taifa litakombolewa, utasimama majanga yatatoweka, utasimama watu wa nyumba yako watakombolewa, utasimama Roho wa Bwana atatembea na wewe na atafanya mabadiliko katika nyumba yako. Ni wewe, si mwingine. Maana Bwana alimtafuta Gideoni, hakutafuta mashujaa na majemedari wa vita, alimtafuta Gideoni. Maana Mungu anajua kwa wale wanyonge, wale wanyenyekevu, wale maskini ni rahisi kuitikia wito wake. Najua kumuita tajiri ni kazi ngumu sana, na kumhubiri tajiri ni vigumu mno. Kwanza na kudharau. Matajiri haonaga heshima, wana tabia ya dharau. Na wewe kesho utatajirika. Usiwe na tabia hiyo. Ukiwa nayo Mungu anaweza akakunyang'anya. Kumbuka Mungu alikokutoa. Bwana tusaidie sana. Huyu Gideoni, kwa sababu Bwana akampa mkazo, ikafika mahali akalainika. Alipokuwa anapita, Bwana akamshusha malaika, akamwona, akasema malaika wa Bwana ndio huyu. Maandiko anasema kwamba alimsujudia. Tuko sawa sawa? Alimsujudia. Na alipomsujudia akamwambia, utanisubiri hapa nikuletee zawadi. Alienda kuchinja kambuzi ka baba yake kamoja, akakachemsha, maana muda wa kuchoma ulikuwa ni mgumu. Yeye akakachemsha, akampelekea na mchuzi ili ale ashibe, na ili ambariki, ampe nguvu za kwenda kupigana vita, ili apate nguvu za kupigana vita, ili akamilike kuwa shujaa, apokee hizo baraka na huo upako. Alikachinja kambuzi ka baba yake kwanza, akaenda kukachinja, akakachemsha. Yule malaika wa Bwana akanywa supu, lakini maandiko anasema alizamiria moyoni mwake kuwa yule malaika wa Bwana atakula na atakunywa mchuzi. Biblia inasema akapeleka na mkate, lakini alipofika pale akanyosha fimbo yake kwenye mwamba. Yule malaika wa Bwana akanyosha fimbo yake kwenye mwamba, na ule mwamba ukatoa moto, ukairamba ile nyama ikateketea, na ule mchuzi ukakauka, na ule mkate usiotiwa chachu nao ukafanya nini? Ukateketea. Akasema, nimemwona Bwana wa majeshi, sio malaika wa Bwana tena. Tunamuona malaika wa Bwana alikuwa ni nani katika kipindi hiki? Na mwanadamu anapopitia mateso makubwa, ni nani anayeweza kumsaidia? Unapopitia kipindi kigumu, ni nini kitakachotokea mbele yako ili upate msaada? Huyu Gideon alipata ufunuo. Unajua mtu shujaa, ukishaitwa shujaa lazima una mbinu za kupigana vita kwa namna yoyote ile. Kwa Gideoni akaona mbinu ya kwanza ni kuileta zawadi ama sadaka mbele ya huyu malaika wa Bwana ili apate mbinu za vita.
Hii ilikuwa mojawapo wa mbinu ya vita kwa kuwashinda Waamaleki, maana aliambiwa yeye ni shujaa na yeye ndiye atakayepigana vita. Ili apigane vita, alipata maono ya kupeleka zawadi ama sadaka, kwa kuwa amepokea habari njema kutoka kwa huyu malaika wa Bwana. Akamwambia kwamba kaa hapo hapo, nende kukuletea zawadi. Na alipopeleka ile zawadi, Biblia inasema sasa ndiyo akampa plani. Akamwambia, kabla hujasimama kupigana na Waamaleki, nenda kwanza ukavunje ile madhabahu iliyojengwa katikati ya mji ya bahari, na ukaivunje madhabahu ya Ashera zote mbili, uzifyeke, na ukamchukue ng'ombe wa baba yako wa pili, yule dume aliyesalia, naye ukamchinja kafanyike sadaka. Alafu baadaye nenda ukavunje hizo madhabahu na kuni zake, hizo madhabahu na hizo sanamu, hizo kuni ndizo ziteketeze yule ng'ombe utakayemchinja. Hiyo ilikuwa sasa ni maneno ya malaika anayomweleza. Na Gideon akatii, akapiga mbio, akaenda akafanya vile, akakaa akafikiria, nikienda mchana hawa jamaa watanizumu, lakini nikienda usiku hawa jamaa hawataweza kuniona. Biblia inasema ya kwamba akajitwika giza, akachukua watumishi baadhi, akaenda nao, akaanza kuvunja zile madhabahu za baba yake Ashera, akavunja na madhabahu ya yule nabii Bahari, na alipokwisha kuzivunja akakatakata zile kuni, akachinja yule ng'ombe, akamuinua juu ile madhabahu, yule ng'ombe akateketea. Asubuhi walipoamka wakakuta ni majivu tu. Watu wakaandamana katika mji na kusema, huyu ni Gideoni, kwa maana ndiye kijana anaye msimamo. Kale ka kijana kale kamrokole kaliokoka. Najua kuna mambo mengine yatafanyika kwenu, kijijini kwenu, nyumbani kwenu, alafu asubuhi watamka watasema, tulisema huyu ni Agricola tu aliyeomba maombi ya namna hii, hakuna mwingine. Huyu ni Peter aliyeomba haya maombi. Huyu ni mzee Mayaka aliyefanya hivi, hakuna mwingine. Kwa sababu wanajua kwamba kwako ndiko kunapatikana habari njema ya wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kuwa shujaa, uwe Gideoni wa kweli, lazima uitii sauti ya Bwana. Sasa kuna watu hapa tunateswa, tunateseka, tuna matatizo, hata kumtii Bwana hatujui. Hatujui. Halo? Hatujui. Mungu wa mbinguni akutetee kweli. Wewe ndio utapeleka habari njema kwenu. Wewe ndio utakayesababisha wokovu kwenu. Wewe ndio utakayesababisha hiyo madhabahu isitawale na kumiliki na kuharibu. Wewe ndio chanzo cha mafanikio ya kwenu, kwa sababu wewe ndio Gideoni Bwana anayemtazama hapa jioni ya leo, unayelisikia neno hili, utakayesababisha mambo makubwa na matukufu yakatokea. Huyu Mwamaleki anayeharibu future na maisha yenu na ya ukoo wenu, anayeua na kuchinja, ataharibiwa kwa ajili yako wewe utakayesikiliza hili neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Na alipoipiga ile madhabahu, Biblia inasema akapata nguvu ya kupanga majeshi kwenda kupigana vita. Tukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 18, Biblia inasema kuanzia mstari wa 41, Biblia kuna maneno inazungumza pale. Haleluya, haleluya. Katika siku za mfalme Ahabu akamuoa mwanamke anaitwa Yezebeli. Huyu Yezebeli alikuwa kwao wana makuhani wa kibahari wa kipepo, na huyu mwanamke alipomuoa akasababisha matatizo katika familia yake. Kuna wanawake wengine ukimuoa unasababisha shida. Kuna mwanaume mwingine ukiolewa naye anasababisha mapigo mabaya. Kwa hiyo hata katika kuoa na kuoana tuombe kwanza, tumshirikishe Mungu kwanza, tupige tusubue goti kwanza, maana ni maisha ambayo tunaweka gundi ya moto.
Tunafanya agano, tunahudhurisha nafsi na nafsi zinakuwa nafsi moja. Maana kile ambacho Mungu anakizungumzia kwamba ni mwili mmoja, sio mwili huu. Katika roho, katika nafsi ndimo mule tunapata muunganiko wa kuwa mwili. Alipomuoa Yezebeli, akawa amechukua na matatizo yote na miungu yote ya bahari yote akachukua. Biblia inasema alipoozeshwa yule Yezebeli, walimpatia na makuhani, wakampa na manabii zaidi ya 400. Wakampelekea, akaenda katika nyumba ya Ahabu. Alipofika kule akajenga madhabahu. Na alipojenga madhabahu, Biblia inasema ya kwamba akatokea mtu mmoja anaitwa Elia, alikuwa ni nabii. Lakini walipoijenga ile madhabahu, Biblia inasema wakalazimishwa Waisraeli wote, wakalazimisha walioko katika mji wa Samaria wote wainamie huyo Mungu, wasujudie hiyo miungu, waiabudu hiyo sanamu ya bahari, na watoe sadaka na wale vyakula vya miungu migeni. Biblia inasema kwenye ile 17, Nabii Elia akatabiri ukame kwa hasira ya Bwana, kwa sababu wamejenga madhabahu ya kipepo na wamejengea manabii wa Baali nyumba, nao wameweka pale, na Israeli wote wanaangukia miungu ile. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu umekataa kuanguka chini ya hiyo sanamu na mapepo yale, unachinjwa, ndiyo adhabu. Lakini maandiko yanasema akatokea mtu mmoja anaitwa Obadia, akaficha manabii 100, akaficha 50 50 kwenye mapango, na akawa anawalisha vyakula. Na nabii Elia alipoachilia ukame juu ya mji, akasepa zake. Bwana akamwambia, sepa, ondoka katika mji huu, maana ni mji wanaabudu miungu ya sanamu, wanaabudu miungu migeni. Ondoka ili usije ukachinjwa na wewe. Elia akakimbia akaondoka zake. Na alipoondoka akaachilia ukame juu ya mji miaka 3.5. Watoto wanakufa wadogo kwa njaa, watu wanateseka kwa njaa, kwa sababu ya jamaa mmoja alioa mwanamke aliyetoka katika nyumba inayoabudu miungu. Na alipoolewa, Biblia inasema akapewa na miungu ya kwao, akaijengea madhabahu, akajenga na sinagogi ya bahari, na makuhani wakawemo humo ndani, na manabii wa bahari wakawemo humo ndani, na wakaabudu, na Israeli wakaangukia ile miungu, na mfalme akaanguka chini kwa ile miungu, akaanza kuisujudu. Ikaleta matatizo. Haleluya, haleluya. Wakaingia kwenye janga kubwa kwa sababu ya mwanamke. Kwa sababu Mungu haabudiwi, likashushwa pigo. Nataka niko naongelea tu hatari za madhabahu inapojengwa, nini kinachotokea. Walichinjwa manabii wa Mungu na watu wengi wakafa kwa njaa na nchi ikapigwa ukame. Ina maana tunapoabudu sanamu, kitu cha kwanza kinachofanyika, Mungu anaruhusu ukame kwenye maisha yetu. Tunapoabudu miungu migeni, Mungu anaruhusu mapigo ya kufiwa na wazaliwa, ya kufiwa na ndugu. Mungu anapiga mapigo ya wale watu muhimu wanaoweza kukusaidia, wote wanaondoka kwenye maisha yako. Unabaki katika hali ya jangwa. Maana kitendo cha manabii wa Mungu kuchinjwa ni Mungu wa Israeli kuondolewa katika Israeli. Ina maana hapahitajiki tena msaada wa Mungu, bali miungu migeni ndiyo itakaye operate katika ule mji. Inatakiwa manabii wote wachinjwe, wauawe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini leo nabii yupo katika mji, hatutokufa tena. Sauti ya Bwana inatoka katika kinywa cha nabii, na nabii anatabiri ya kwamba kila madhabahu iliyojengwa wewe bila kujua, maana hizi madhabahu zilipojengwa hawakushirikishwa wana wa Israeli. Hizi madhabahu zilipojengwa haikutolewa taarifa kwamba zinajengwa, bali zilijengwa kwa siri na zikaanza kuabudiwa, likatolewa tangazo. Kuna madhabahu iliyojengwa kwa siri katika maisha yako ambayo wewe hukuijua, lakini mimi naleta neno lenye Uzima ambalo ninatoka kwa Bwana, nami kama nabii naleta hili neno kama lilivyo, natangaza ya kwamba kila madhabahu iliyojengwa bila taarifa na idhini yako, kila madhabahu iliyojengwa kwa idhini yako, kila madhabahu iliyojengwa wewe bila kujua, natangaza jioni ya leo ya kwamba haitokuwa na mamlaka kwa uwezo wa neno la Mungu. Pokea ufahamu, anza kuvunja, anza kuharibu, anza kukataa kila madhabahu iliyosababisha mateso katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema Eliya alipoona wamejenga madhabahu hiyo, manabii wanachinjwa, akalaani anga la Israeli, akalaani na ardhi katika miaka mitatu, akasema jua liwake miaka mitatu na nusu, mvua isinyeshe, pawe na njaa tupu. Maandiko yanasema kwa sababu madhabahu zilijengwa na wakachinja, wakazitolea sadaka ili Mungu wa Israeli ashuke katika Israeli na ili mvua inyeshe tena, kuna kitu kilifanyika. Ili urejee katika kusudi la Mungu, lazima ufanye kitu ili uvunje madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hutaivunja kwa maombi tu, kuna kitu utakifanya. Biblia inasema hivi, kipindi cha amani, kipindi cha utakatifu, Adamu aliharibu kipindi cha utakatifu, akaijenga madhabahu ya kutenda dhambi. Ili madhabahu ya kutenda dhambi ivunjike, alitokea mwanaume mmoja ambaye anaitwa mzee wa siku, anaitwa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Yeye akaja kujenga madhabahu pale Goligota, na madhabahu aliyoijenga ilikuwa ni madhabahu iliyokuja kuvunja madhabahu ya dhambi iliyojengwa ili si tupate shida. Maana Adam alipojenga madhabahu ya dhambi, Biblia inasema hakula tena chakula cha bustani ya Edeni wala matunda. Alitolewa nje ya bustani ya Edeni, akakaa kando ya bustani ya Edeni, akaanza kula kwa jasho na kuchoma kwa miba, kwa sababu amejenga madhabahu ya dhambi kwenye maisha yake. Sijui kama hapo napaelewa. Adamu akajenga madhabahu ya dhambi, alilipa, akaondolewa kwenye bustani ya Edeni. Ina maana hapa tunapata picha, unapoijenga madhabahu yote ya kipepo kwenye maisha yako, Mungu anakuondolea mambo mema yote, yanaondoka pamoja na wewe, anakuachia hiyo pumzi, alafu utaanza kuishi kwa mateso mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu umeijenga madhabahu ya uasi, umejenga madhabahu isiyonena mapenzi ya Mungu. Lazima Mungu anakuondoa katika kusudi lake, anakuachia mateso na kilio. Biblia inasema wanadamu waliasi sana, wakachezea dhambi, na Mungu akatuma manabii na manabii wakachinjwa. Lakini siku moja akatokea mwanaume mmoja mzee wa siku anaitwa Yesu Kristo, mwana kondoo aliyeshushwa kutoka juu mbinguni kama neno, neno akavaa mwili. Biblia inasema akachukuliwa, ikawa ni siku ya Pasaka, na akapandishwa pale Goligota. Maandiko yanasema kwamba madhabahu haiwezi kuinuliwa sadaka bila kuni. Biblia inasema ule msalaba ulioinuliwa pale Goligota aliyotundikwa Yesu Kristo ilikuwa ni picha ya kuni ambazo Yesu Kristo aliteketezwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ilikuwa ni sadaka ambaye itateketezwa kwa namna, sio kwa mazoea watu waliozoea. Na Yesu alipopandishwa pale Goligota, maandiko anasema Goligota akaimwaga damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomwaga damu yake pale Goligota, ilikuwa ni picha ya kuijenga madhabahu, na madhabahu ni madhabahu ya kuachilia rehema kwa wale wote watakaoamini katika hiyo damu na katika hilo jina. Ina maana Yesu Kristo ameijenga madhabahu ya rehema ili ivunjike madhabahu ya dhambi iliyojengwa na Adamu wa kwanza ikaharibu kipindi cha utakatifu. Ilibidi Kristo kama mwana kondoo atundikwe juu pale Goligota, alafu aijenge madhabahu tena itakayoachilia rehema kwa damu yake. Ina maana damu ya Yesu Kristo bado inanena mema pale Goligota. We kila atakayeamini hilo jina, akaamini katika hiyo damu, kuna madhabahu itavunjika juu yake. Ina maana pana gharama. Huwezi kuvunja madhabahu bila sadaka, na huwezi kujenga madhabahu bila sadaka.
Kwa Mungu alijenga madhabahu ya kipindi cha neema kupitia sadaka mwana kondoo anayeitwa Yesu Kristo. Ina maana Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu aliinuliwa pale Golgotha, madhabahu ikajengwa kwa sadaka inayoachilia neema na rehema zake. Ndio maana tuko chini ya rehema na neema zake sasa hivi. Maandiko yanasema Eliya akamwambia Ahabu kwamba tangaza katika mji wote wa Israeli, waambie watu wazee na watu wakuu waje wote, maana tunaenda kufanya ishara tumjue Mungu wa kweli ni yupi wa kuabudiwa. Ndipo watu wa Israeli wakasema hilo ni jambo jema. Basi akawakusanya watu akawaita. Alipokwisha kuwaita, maandiko yanasema wakakusanyika. Akamwambia lakini waite na manabii wa bahari 450. Biblia inasema ni makuhani 450 wa bahari. Akawaita akasema, na mtuletee ng'ombe wawili, maana tutaitoa sadaka leo, tutajua ni nini kinachofanyika mahali hapa, tutajua Mungu wa kweli ni yupi. Maandiko yananiambia kwamba akawaambia kwa kuwa ninyi ni wengi, chukueni ng'ombe muanze kujenga madhabahu. Wakajenga madhabahu, wakachukua ng'ombe wa kwanza, wakajichagulia aliyenona, wakachinja, na baada ya kuchinja wakamweka juu ya madhabahu. Biblia inasema wakamweka pale toka asubuhi, walilalamika, Mungu wao hakujibu. Akawaambia mjikate na mpige kelele kwa mawe na kwa visu. Wakajikata, wakatandikana na ngumi, walichomana visu na bisibisi siku hiyo, lakini Mungu wao hakujibu. Baadaye Biblia inasema Eliya akamwambia basi ni saa yangu inafika na mimi ajulikane Mungu wangu. Lengo la Eliya ni kwamba Mungu wa Israeli ajulikane na ainue madhabahu itakayosababisha kilio cha wana wa Israeli kitoweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alipokuja kujionesha kwa mfalme Ahabu, akamwambia mimi nimekuja. Ahabu akamwambia wewe Eliya mtaabishaji wa Israeli. Eliya akamwambiaje kwamba wewe ndio mtaabishaji na nyumba yako. Ina maana wewe na nyumba yako ndio mnaitaabisha nyumba ya Israeli. Lakini pia nikirudi nyuma, yawezekana wewe na nyumba yako ndio wataabishaji wa maisha yenu, kwa sababu kuna miungu migeni mlioijengea na kuiabudu ninyi na watoto wenu wakaiabudu. Sasa inawapa kutaabika. Yawezekana mama yako na baba yako ndio wataabishaji wako, lakini kila siku nalio nasema maisha mabaya, mambo ni magumu, mambo hayaendi, sijui mimi Mungu hanijui. Mungu anakujua, lakini yupo mtaabishaji wako. Yawezekana nyumba ya baba yako ndio wataabishaji wako. Bwana tusaidie sana. Yawezekana aliyejenga hiyo madhabahu ndiye mtaabishaji wako. Yawezekana aliyeachilia laana juu yako ndiye anayekutaabisha. Sasa hiyo madhabahu lazima tujenge madhabahu ya Kristo itakayonena mema. Biblia inasema kwamba akachukua mawe 12 yanawakilisha taifa 12, analikusanya, analitengeneza kuwa madhabahu ya Bwana. Maana taifa 12, makabila 12 yalitafsiri madhabahu ya Bwana. Halo? Yalitafsiri madhabahu ya nani? Ya Bwana. Akakusanya yale mawe 12, akayainua, akajenga madhabahu, akachimba mfereji, maana yake msingi wa kujengea madhabahu. Akawaambia chinja, wakamsaidia na kuchinja, akaweka yule ng'ombe juu yake. Biblia inasema akamwita Mungu wa Israeli, Mungu ajibuye kwa moto, na Mungu alishuka kujibu maombi ya Eliya. Ile sadaka ikateketezwa. Ilipoteketezwa, maandiko anasema lengo lake ni kumjulikanisha Mungu wa Israeli, lakini ili Mungu ajulikane lazima ijengwe madhabahu. Na ile madhabahu ili ijengwe, alikusanya vichwa vyote vya Israeli na makabila yote, akayakusanya pamoja, akayajenga kama mnara. Ina maana Mungu aabudiwe wa Israeli kwa makabila ya uzao wa Israeli yote 12 yakusanywe, alafu amuite Mungu. Yale mawe yanawakilisha kabila 12, alafu akamuita Bwana ili aweze kuondoa kilichokaa ndani yao, ile roho iliyowavaa wakaiconnect na miungu ya bahari. Akatengeneza madhabahu inayonena kwa majina ya makabila 12 ili nafsi zao zimrejee Bwana. Haleluya! Ndio maana unapotaka kufanya jambo usilifanye kama kipofu, lifanye kwa maono maalumu. Eliya kapata maono katika mawe 12, haya makabila yatakombolewa, hayataabudu tena miungu ya bahari, bali yatamwabudu Mungu wa Israeli. Akafanya kwa niaba ya Israeli wote, na akajenga madhabahu kwa yale mawe, akaandika majina ya makabila 12, naye akamuita Mungu wa mbinguni, akateketeza ile madhabahu. Biblia inasema moto ulishuka. Moto uliposhuka akawakusanya manabii wa bahari, Akamwambia nikusanyeni, peleka kwenye bonde. Wale makuhani wote wa kipepo, wale makuhani wa bahari aliwachinja yeye huyu. Biblia inasema Gideoni maskini dhaifu aliwapiga Midiani, akawapiga Amaleki, akapiga mwana wa mashariki, yeye na jeshi la watu 300 tu. Wao walikuwa mamilioni ya majeshi, lakini akawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, wewe taifa ndogo, wewe mdogo, Bwana anaweza akakuinua kama Gideoni. Bwana anaweza akakuinua kama kichwa kimoja Elia, ukawafyeka manabii wote wa bahari na wakapotea, na ushahidi wao ukapotea, na Mungu wa Israeli, Mungu wako akainuka akatukuzwa, watu wakamjua Mungu wako. Sikia nikwambie, kuna tumadhabahu twa kichawi tunajengwa, tumadhabahu twa kiganga wa kienyeji, tumadhabahu twa laana, matambiko ya ukoo wenu. Unafanya nini? Simama. Wewe unayejiona dhaifu, wewe Mungu ameleta ujumbe kwamba utarejesha habari njema katika nyumba ya baba yako, katika ukoo wenu, na watu watamjua Mungu, na watu watakombolewa, na jina la Bwana litatukuzwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema yule malaika alipoteketeza ule mkate, alipoteketeza ile nyama, maandiko yanasema akampa maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Bwana ni Yesu Kristo mwenyewe. Alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini tukirudi kwa Gideoni, Gideoni akapata ufunuo kwamba Yesu Kristo ni mkate. Ina maana yeye kama mkate akitolewa sadaka, wana wa Israeli wanaweza kukombolewa katika mikono ya Waamaleki. Akatengeneza mkate usiotiwa chachu, maana Yesu Kristo ni mkate usio na chachu. Akapeleka ule mkate, pia ulikuwa unawakilisha Kristo kuwa mkombozi. Na alipopeleka ule mkate kutoa sadaka kwenye kambi ya wale wa Midiani na Waamaleki, mmoja akaota ndoto kwamba nimeota mkate wa shairi umeanguka katika kambi yetu. Unaona, huyo ni Yesu Kristo. Alipokuwa anapita wanafanya uchunguzi, wanapeleleza, akasikia kwenye hema moja ya Mwameleki wanasema, wanahadisia, unajua mimi usiku wa leo kulitokea nini? Nikaota mkate wa shairi umeanguka katika hema kwenye kambi yetu, na hema likapinduka pinduka. Alafu Bwana akamjaza mwingine roho akamwambia, ehe, umeota hivyo eh? Sikia nikwambie kitu. Huyo ni Gideoni mwana wa Yoashi, na huyo ni Mungu wa Israeli. Ina maana sisi Waamaleki tutapinduliwa, tuanze kujiandaa. Hajamalizia kumtafsiri ndoto, Biblia inasema kwamba wakaipiga ile mitungi chini, ile kambi kapinduliwa, mkate wa shairi ambao unaitwa Yesu Kristo ukapita ndani ya ile kambi ya Wamidiani na Waamaleki. Waliuawa wao wenyewe, waliangukia panga zao wenyewe, walichinjana wao wenyewe. Haleluya. Tunakuja kule kwenye mwaloni alipeleka mkate usiotiwa chachu. Na maana ule mkate ukauvaa mwili. Yesu Kristo akaenda kama mkate kwenye kambi ya Wamidiani, akatoa pale kama mkate wa shairi. Biblia inasema kwamba Midiani waliangukia na wao kwa wao. Sema Bwana Yesu, wewe ni mkate wa shairi, anguka kwenye kambi ya adui waliojenga ngome na madhabahu ya kuniangamiza. Nenda ukapite, ukasambaratishe kila madhabahu iliyoinuka juu yangu. Hebu nikwambie kitu mpendwa, tuna mkate wa shairi. Tabasamu kidogo basi, jawa furaha, maana mkate wa shairi umeshuka kwenye kambi yako jioni ya leo. Na mkate wa shairi ni nini? Ni neno la Bwana lenye uhai, ni neno la Bwana lenye pumzi, ni neno la Bwana unalolisikia, ni neno la Bwana litakaloleta habari njema. Na habari njema unapokea wewe, na wewe utaeneza habari njema. Aliyekuona chini atakuona juu, kwa sababu Bwana atakuchukua wewe uliyedharauliwa, atakufanya kuwa shujaa, kwa sababu mkate wa shairi Limeshuka, nalo ni neno la Bwana. Haleluya. Hebu nikwambie leo, aliyejenga madhabahu mbaya kwa ajili yako ataota ndoto mbaya ya kufeli. Aliyejenga madhabahu ya kuharibu maisha yako ataota ndoto ya kufeli. Huyo Mwameleka aliyekupiga ataota ndoto ya kushindwa. Huyo mchawi aliyekupiga ataona anachomwa moto. Huyo mganga aliyekuloga ataona vibuyu vyake vinaangamia. Huyo mlozi aliyeinuka juu yako ataona kambi yake inawaka moto. Ile mizimu ya ukoo na laana walizozitengeneza, wataona mkate wa shairi utashuka katika kambi yao, na Bwana atashuka kuachilia neema na wema wake.